Wewe wa kuoa binti yangu siku mbili ukampa talaka kweli?
Mjomba, ukiona mtu kaachwa basi ujue kuna tatizo.
Ili swala namwachia Mungu.
Sawa.
Nenda wenyewe, si mnajikuta vijana, mnajikuta nyinyi vijana wa kuchezea watoto wa watu.
Sawa.
Mimi namwachia Mungu.
Sawa, na sisi pia tumemwachia Mungu, ndio maana binti yako karudi nyumbani.
Siri ya mshenga. Siri ya mshenga. Mshenga, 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 mshenga. Mshenga kadalalia chumba, kumbe alikuwa anakitaka yeye. Mshenga kadalalia chumba, kumbe alikuwa anakitaka yeye.
Yaani huyu mwanamke atakoma. Yaani leo naenda kumkomesha huko huko. Wewe, we mwanamke, we mdada, unajilalisha tu kama boga, kitu gani? Hem, nyanyuka kwanza hapo. Liangalie kwanza. Unaniangalia tu. We vipi? Sikiliza. Kilichonileta hapa, huu mguu unayeuona hapa, hiko kimoja. Kuhusu we mwanao sijui Samu, sijui nani, sijui nani, unamjua mwenyewe.
Ha? Kwa hiyo kuachika kwangu wewe umeridhika nako?
Vibaya mno. Na nakwambia ukweli, hilo ulikuwa ulijui tu, lakini yule Samu alikuwa na mademu kama mimi si mshenga. Mimi nilikuwa nazua kile kitu namkuta Samu. Kweli Samu sio kweli na sawa sikatai, alikuwa anamwaga njuruku, lakini njuruku zake anamwaga ndio hivyo, ana mademu kama wote.
Hivi wewe huko kwenu ulikotoka huko hamna wazazi? Umeokotwa tu wewe. Unafika miji ya watu unapiga piga kelele unabweka bweka kama mbwa, manake nini? Hujui kusalimia, hujui kumwamsha mtu vizuri? Kilichonileta hapa sio salamu, utambue. Swala la wazazi na nini hayakuhusu. Sikia, hilo ndio lilonileta hapa, sina jingine. Mkomeshe mwanao, swala la kumfuatilia mwanangu iwe mwisho na mwanzo, sitaki. We vipi? Umekaa kaa tu hapo sijui kama watu wengine bwana.
Ina maana wewe ulikuwa unajua mambo ya Samu yote.
Ndio.
Kwa nini hujaniambia tangia mwanzo? Tangia mimi naenda kuolewa namkubalia Sam na wewe unayajua mambo yake yote. Afu leo ndo unataka kuniambia ukweli baada ya mimi kuachika. Hivi kweli?
Unajua nilikuwa naogopa kugombanisha ndoa. Unaona? Mimi sikuficha sasa sikwambie. Kiukweli njia zote kuna pita sasa. Mimi nilikuwa naziangalia nikasema iko siku mimi nitakuja kuzisema. Unaona? Kingine ambayo ni siri sana kupa siri sasa yule Samu, ile siri Samu. Yule Samu sio Mtanzania. Siri ya kwanza. Yule kaja tu hapa anafanya biashara yule yuko huko. Anatoka kwa nchi nyingine anakuja huko. Kwa tayari kudanganya danganya nini kingine hata ile nyumba aliyokaa alikaa alipanga kwa mwezi huu mmoja ndio maana akakutimua hivi ninavyokuambia ukienda hata kesho mkute.
Ha?
Nachokwambia amini usiamini ukienda hata kesho mkute Samu. Anaondoka. Kwa yule pale alikuja hapa kudanganya danganya. Na mimi unasema rafiki yako alikuwa anakudanganya. Mimi Samu sio rafiki yangu. Na yule sio rafiki yangu.
Kumbe wewe Sam nani yako?
Mimi yule tulikutana katika nani sio si vyumba, mimi si dalali. Mimi kanitafuta mimi kwa sababu alikuja ofisini kwangu pale kakuta nimeandika pale juu madalali akanitafuta bana dalali nini ndio hivyo. Lakini mimi simjui kabisa, simjui kabisa. Hata jina la Samu kakudanganya. Yule anaitwa Kindolo.
Ina maana wewe dalali, wewe mshenga, si ndio?
Mshenga na dalali ni kitu hichi? Ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja, mshenga na dalali. Kwa hiyo sasa kikubwa ambacho nitaka tukiongee mpaka nimeamua kukuita hapa. Kwanza nimesema nimefurahi sana kuachika. Kingine cha pili, nisikilize dada nani vile jina?
Kibena.
Kibena. Dada Kibena tunaongea kitu sasa cha kweli. Yule Samu kama nilivyokuambia, Samu sio mkazi wa hapa, ni alikuja tu mara moja kama yani kuja tu kufanya biashara kaondoka. Mimi ni mkazi wa hapa. Na kama ni mkazi wa hapa, mimi kiukweli sikufichi. Yaani nimekupenda, nimekupenda na ndoa yangu mimi itakuwa kubwa kuliko ya Samu. Na ndio maana ukiangalia ndoa ya Samu wengi walijali mashangingi, yaani wale watu madem zake.
Ina maana wewe umenipenda mimi, unataka kunioa mimi.
Ndio Kibena. Na niko serious kabisa jua mimi nakuahidi mimi. Yaani mimi sina gamba mbamba.
Mimi nikisema nakuoa nakuoa kweli. Sasa basi, kwa aibu hii ambayo umeipata, yani mtaa mzima huu wanakujua na wana habari hiyo. Sasa mimi nataka nikustiri hiyo aibu. Alafu social media mtu maarufu, wewe ukiuliza kila kona, ukiambia ukianza kule Msongola stendi, Msongola wapi, ukiuliza Mshenga Mpate. Alafu habari yako imeenea, ukianzia hapa Msongola mjini, ukianzia sio na kuita hapa Kisewe sijui mpaka Mbandi kote habari yako inajulikana kama umeachika.
Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia. Kwa mimi nataka nifute ile aibu yako yote, naibeba mimi na ninaifunika.
Kwa unanihakikishia unataka kunistiri mimi?
Vibaya mno. Nataka kustiri na ndoa yetu itaenda vizuri na tutaishi milele na milele.
Siri, siri, siri ya mshenga.
Yote kaka umeyataka wewe. Kuokota okota tu madudu yako unakuja kuniletea hapa nyumbani kwangu. Tatizo lilikuwa wapi kakaangu? Umefeli wapi kakaangu? Unakuja kuniletea mtu ambaye haeleweki. Sijui nilivuta bangi, sijui nilichizi, unakuja unaokota okota tu naleta. Kwani binti yangu alikuwa anashinda kula nyumbani hapa?
Siri, siri, siri ya mshenga. Mshenga, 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 mshenga.
Kodi akalipa ndani akabia. Ah, ishakuwa so sijui nizugeje hapa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Bwana Mbao, bwana vipi bwana? Mbona mchana mchana wapi ndugu yangu? Wapi huko? Mnaelekea wapi ndugu yangu?
We bwana, si kisa cha kunifanyia mimi vile.
Naam.
Wewe huwezi kunifanyia mimi vile. Unaletaje barua kwangu na kati unamjua muoaji wenyewe chama cha Pele? Kweli?
Mbao.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja jamaa.
Kumbe mshenga ndo huyu.
Ndo huyu.
Safi, hebu twende na salamu kwanza bwana Mbao. Mimi
Hawezi kukupa salamu kama vile umenikosea. Wewe huwezi kunikosea mimi na kunizalilisha familia ambayo unaizalilisha wewe.
jamani.
Wewe wakufanya mpwa wangu mimi aolewe siku tatu aachike. Wewe na kati unafahamu yule muoaji wenyewe hana lolote lile.
Mi taarifa zake ninazo huyu.
Kumbe unaona hizo taarifa?
Ninazo taarifa zake, nilikuwa simjui tu.
Unajua Mbao kweli kabisa inawezekana tatizo liko kwa yule jamaa. Sio mimi. Mimi kiukweli jamaa alikuwa yuko vizuri yule.
Wewe ulikuwa unalifahamu bwana Mshenga.
Ndugu yangu bwana Mbao.
Uwezi ukaleta barua kwangu kama wewe umjui mtu ambaye anahitaji kuoa kwangu. Nia na mazumuni yako unizalilishe mimi. Na kitu ambacho umefanikiwa bwana. Mimi familia yangu kule inaniona mimi mtu mbaya. Si mkubwa wa familia kwa ajili yako wewe bwana Mshenga. Wewe huwezi kufahamu ule mdogo Samu ana tatizo gani? Huwezi kujua wewe kweli?
Basi bana naomba tusameheane.
Mimi nachokushauri bwana Mshenga, siku nyingine usiweze kufanya makosa tena. Jaribu unapopeleka ushenga sehemu nyingine. Wewe ni mzoefu wa haya mambo. Unapopeleka ushenga sehemu nyingine, basi chunguza kwanza yule mtu anaokupa ule ushenga. Unaweza kugombana na watu wengi bwana.
Sawa.
Sio taratibu hizo ambao unanizalilisha mimi mtaani kote wanafahamu kwamba Mbao ameozesha mpwa siku mbili ameachika kweli.
Ni aibu.
Mume wangu achana naye, huyu taarifa zake mi ninazo.
Ni aibu kweli.
Ana hata ina shida kuongea sana.
Kweli nakubali ni aibu kwa sababu ni kweli siku mbili aibu sana. Ndugu yangu basi naomba nisamehe ndugu yangu. Mimi nilikuwa naelekea huko kuna nimepigiwa simu huku ndio nilikuwa na
Mimi sina hata kusemea, twende bwana, twende, twende.
Achana naye.
Chana.
kwa ndugu yangu hatusameheani ndugu yangu.
Ah bana.
Wewe huwezi kunisumbua mimi. Unajua hivi vitu vya ajabu kabisa.
Sasa mimi ndio mimi nilisema ningepita kule haya usingetokea. Sasa nimejikataa mimi njia hii, yani je, mimi nina machale lakini machale yangu leo kwa nini leo machale hajaenda vizuri? Sasa kama nimekutana na huyu mjomba, nikutana na mama yake huku nabadilisha wei. Hii mikosi mbona imeniandama leo jamani?
Hey.
Asalamu alaykum.
Unamsalimia salamu yako na kwa kuwa shehe sana au nini? Hivi wewe nakuuliza, umetoka katika mifupa ya binadamu au uliokotwa porini yani? Labda kuna mtu tokaja akakutupa.
Unajua si nikuite shemeji, si nikuite wifi, si nikuite, unajua unashusha heshima.
Nakushushia heshima.
Yaani mimi mjumbe no, nasema mshenga wa mtaa huu, mshenga maarufu. Leo unaniambia mimi nimetoka mbinguni. Unanidhalilisha.
Nakudhalilisha hivyo kwa umalaya gani kilichokusababisha mpaka ukamchukue mchumba nani? Wewe si ndio ulopewa kazi ya mshenga wewe? Hivyo unajua gharama gani sisi tumetumia pale?
Sasa ngoja nikwambie kitu mama. Tulia, unatakiwa utulie kama unaoga kwenye swimming pool. Mimi kanizimia, kanipenda, ndio maana si unajua handsome. Kanipenda mtu nani yenu yule binti ndugu yako kamwona mzinguaji, hana mapenzi ya kweli, afanyeje? Kaja kwangu.
Wewe utakuwa umemloga tu, si vingine vyovyote. Wewe utakuwa ni umemloga tu yule binti.
Unajua
Kwanza, yani si nikufanyaje wewe? Na bahati yako yani ushukuru babu yangu mimi alishafariki siku nyingi. Ningekugeuza boga sasa hivi.
mimi unigeuze boga. Ah, wewe inaonekana wewe sio mtu mzuri. Ila nasemaje? Ndoa yangu inashikiliwa na Mungu.
Nakwambia hivi, na Mungu atakulaani wewe. Mwangalie kanzu yake ilivyokaa kama maiti. Yaani siamini. Siamini Samu hata kidogo kwa hili nililoliona. Kiukweli inanihuzunisha.
Mamdogo, unajua kama sikuelewi
Yaani sio kunielewa. Samu nakuonea huruma sana mwanangu. Sijui una mkosi gani wewe kijana. Sijui una nuksi gani wewe. Na mimi nilikuuliza mara mbili mbili, hivi huyu rafiki yako unamwamini? Huyu unaompa kazi ya ushenga unamwamini kwa kiasi kikubwa? Ukanithibitishia
sana, yani mamdogo unamwamini sana kuliko maelezo 100% kwa mia kwa mia kwa mia, yani zinakuwa hizi mia mia hata 10 jinsi ninavyomwamini.
Moyo unaniuma.
Kwani tatizo nini kwani mamdogo?
Leo inaniuma. Kibena anaolewa naye.
Nini?
Mshenga wako kakugeuzia kibao mwanangu.
Siri, siri, siri ya mshenga. Mshenga, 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 mshenga. Mshenga kadalalia chumba, kumbe alikuwa na kitaka yeye. Mshenga kadalalia chumba, kumbe alikuwa na kitaka yeye. Kodi akalipa na ndani akahamia.
Mwanajeshi kamanda wewe.
We.
Kamanda wewe baba. Sasa baba vipi baba?
Hapo hapo.
Lazima. Sasa njia ziko nyingi baba. Baba wewe tatizo nini kwani? Ziko nyingi baba. Yaani mwanangu umenilengesha.
Mshenga.
Mbona tunalengeshana?
Huyu mshenga huyu.
Afu dada, ngoja ngoja. Dada mbona ubaya na mimi?
Hivi wewe usiokuwa na haya wala nini? Wewe si ulikuwa unapita unaenda hivi?
Kanzu kubwa unaenda kumuoa Kibena na utu uzima kama huo.
Kilichokufanya uende huku nini? Yaani mshenga hauna hata haya wewe.
Na ndala mkononi.
Maskini. Kwani vipi jamani? Mbona mnamshambulia sana mtoto wa watu?
Mamdogo.
Kwa uzee huo akamuoe shoga yetu kweli umri huo kumuoa shoga yetu.
Mapenzi hayana umri jamani. Ndoa haina umri.
Yaani unaenda kushiriki ndoa ya watu.
Haijalishi.
Anajifanya yeye anaitabarua kumbe ndo anachombeza chombeza.
Ngoja kwanza. Unajua zamani,
Kwanza mkaka watu
Maskini.
ngoja niongee, ngoja niongee
mstaarabu, mzee wa watu.
We, ana ustaarabu gani?
kwanza.
Ana ustaarabu gani?
Kama shehe ustazi mzima hapo.
Shehe vile. Hivi unajua kama huyo alikuwa mshenga wa Samwe?
Hakuna cha ustazi.
Sawa. Sasa mshenga
Kofia kaga na wachungwa.
Umjui. Unajua huyu hivi wewe katika yaani huyu umjui.
Ngoja tulia mama, tulia mama.
Unajifanya kuzimia.
Mama tulia kwanza, tulia kwanza mama.
Kufa kama kufa.
Tulia kwanza mama.
Niacheni nikwambia.
Tulia, tulia kwanza mama.
Niacheni nikwambia.
Mama, tulia kwanza.
Hivi wewe kumsaliti mwanangu mimi wewe? Kufa kama msaliti mwanangu nakuuliza.
Huyu naye muone.
Ongea kidevu chake. Kufa tuone.
Utaniulia mtu jamani.
Nasema niacheni, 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 niacheni.
Tulia kwanza mama. Tulia kwanza mama, tulia kwanza, kuwa mstaarabu.
Niacheni.
Tulia kwanza.
Niwe mstaarabu wa nini?
Mnamtetea nini bwana?
Yaani mkwe wangu jamani.
Yaani ungejua mama wewe.
Nakwambia mdogo.
Shemeji, shemeji,
Kofia kaganda ya
Namjua huyu
tulia.
chungwa
Tulia
Unadhani vile alivyokuja
mkweo.
shemeji, tulia shemeji,
Mkweo
kule nyumbani?
tulia.
anifanya leta posa kumbe we mkwe.
Kweli hapa.
Kanzu.
Tulia kwanza mama.
Kwani kuna nini?
Mimi nashangaa jamani, wewe mama kwani una matatizo gani?
Na matatizo gani? Tumetoa kila kitu sisi, tumetoa kila kitu. Mwanangu wewe, yeye ndo mshenga nini? Kumbe malaya tu.
Jamani.
Ni vishenga
Yaani jamani, naomba niseme kitu. Ina maana ushenga leo ndio umevuja.
Sijaamini.
Ushenga umevuja.
Kama mwanaume wewe utayafanya hayo kwenye familia yetu.
Jamani, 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 jamani. Haya.
Nimepotea, nimepotea.
Ah, ndo watu wanatakiwa katika nchi yenyewe.
Chinja nyie mbabu cha kata kata tafuna shenzi kabisa. Yaani unataka taka. Mbona sema kuonyesha taka hii? Wewe. Unafanya nini hapa?
Nimepotea, nimepotea. Nani wa kuniokoa? Nani?
Maisha ya sasa sio ya kuchukuliana. Maisha ya sasa sio ya kuchukuliana.